Idara ya Huduma ya Afya Union Mission ya Kusini mwa Tanzania kwa kushirikiana na Idara ya Afya ya Zanzibar Attached Field imeandaa kambi ya matibabu itakayofanyika kwa siku 3 eneo la Unguja visiwani Zanzibar. Huduma hiyo imeungwa mkono na kundi la wageni 19 wa fani mbalimbali kutokea nchi za Romania, Ufaransa na Italia. Akiwakaribisha wageni hao, mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo amesema wanatiwa moyo na madaktari, walimu, wachungaji na wajenzi waliokuja kutoka nje kwa ajili ya kugusa mahitaji ya jamii, kwani ni sehemu ya uinjilisti.
Tuko hapa Zanzibar kwa ajili ya medical rally, na ni huduma za tiba na mashauri ama ushauri ambavyo vinatolewa bure. Na Mungu ametubariki, tumekuwa na madaktari waliotoka nje ya nchi yetu, lakini pia tumekuwa na madaktari wenyeji wakisaidiana nao. Wapo madaktari wanaohusika na mambo ya tiba kwa ujumla wake, wako madaktari wanaohusika na magonjwa ya meno, madentist, lakini tunao wauguzi, manesi na madaktari wa aina zingine, lakini tunao pia ambao ni washauri wa mambo ya afya kwa ujumla wake, na watu wamefurahia huduma hii. Tumepata watu karibu 200 kwa siku hii ya kwanza huduma hii ilipoanza kutolewa tarehe 11, na huduma hii itaendelea kwa siku tatu hadi tarehe 13 mwezi huu wa 8 2025. Hiki wanachofanya ama huduma hizi za afya tukiyaita matendo ya huruma ni namna ya pekee ya kuwafikia watu kwa neno la Mungu. Nina maana ya kwamba ili wafikie watu, ili uguse mioyo yao, haihitajiki sana kufungua mafungu mengi ya Biblia kama inavyogusa unapowaletea huduma za kiafya na wanapozipokea hasa bure. Tushirikiane katika kutoa huduma za namna hii ili ziwe za bure, lazima watu watoe sadaka zao na michango yao. Na naamini ya kwamba wewe unayenisikiliza na yeyote utakayepata ujumbe huu, tutajihusisha, maana kwa kutoa tunabarikiwa.
Naye Daktari Livingstone Kingu, mkurugenzi wa idara ya huduma za afya Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, ambaye ndiye mwandaaji wa huduma hii, amesema wamejiandaa vizuri kushirikiana na wageni kwa kutoa huduma nzuri katika maeneo mbalimbali.
Naitwa Livingstone Kingu, ni daktari wa binadamu na nimekuja hapa Zanzibar kama mkurugenzi wa idara ya huduma za afya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tumezoea kuita kwa kifupi STUM. Tumekuja maalum kabisa kwa ajili ya kuwezesha huduma ya kutoa matibabu ya bure ambayo ni ratiba ambayo tumekuwa tukiifanya miaka mingi ya nyuma. Lakini kwa sababu kuna miaka fulani tulisimama kutokana na ufinyu wa bajeti, lakini imempendeza Mungu safari hii tena, na tutaifanya kwa muda wa siku tatu. Kwa hiyo tunaenda tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13. Tunamshukuru Mungu kwamba tumepata timu kubwa ambayo inahusisha hata wa madaktari kutoka nchi za nje. Tunao wa Romania, tuna watu kutoka Ufaransa na kuna kutoka Italy. Hawa wote tunashirikiana kama timu moja ambayo tunapokuwa tunatoa hizi huduma za matibabu tutahakikisha ya kwamba tunatumia weledi wetu na kuhakikisha kwamba tunapitia vizuri ili tuwasaidie hawa watumishi wenzetu huku ambao wanahitaji matibabu kama ambavyo tunahitaji wengine wote. Na hivyo basi kwa siku ya leo itoshe tu kuwaambia kwamba tunawakaribisha sana wale wote ambao wanajua kwamba hizi huduma zinaendelea hapa katika hospitali ya Zanzibar.
Akiwakilisha kundi la wageni waliokuja kutoa huduma hizi, Mchungaji Christian Thomas amesema wanashukuru kwa kupokelewa na wamekuja katika makundi mbalimbali, na hivyo wengine watatoa huduma za elimu, wengine huduma za ujenzi pamoja na huduma za kitabibu.
Us.
Asanteni sana kwa kuandaa mahali hapa kwa ajili yetu.
And it's important to continue to finish this building, and the education also is very important.
Asante, tunashukuru kwamba kuna huduma nyingine hapa ikiwemo huduma za ujenzi ambayo tunaamini pia ni muhimu kuzikamilisha, na watu wetu wa elimu watazungumza zaidi kuhusu hayo.
God bless everything you do for education and health.
Mungu abariki kila mnachofanya kwenye elimu na afya.
Thank you.
Aidha, ndugu Reagan Mchome ambaye ni katibu mkuu wa ATAPE Taifa na muumini wa kanisa la Zanzibar Kati ambapo shughuli hizi zinaendelea, amesema ujio huu ni wa baraka kwao kwani ni utekelezaji wa agizo tulilopewa katika maandiko.
Kwa upande wa sisi tulioko huku Zanzibar tumepokea ugeni huu wa wamishonari kutoka kule Romania kwa furaha kubwa na kwa ushindi na kwa kushangilia, kwa sababu mazingira haya tuliyopo yanahitaji sana huduma, yanahitaji kugusa maisha ya watu, yanahitaji kugusa mioyo ya watu kama sehemu ya kutangaza yale mambo mazuri tunayojifunza katika maandiko matakatifu, lakini kuwaonyesha pia wenzetu wa jamii za huku Zanzibar na kile ambacho tunaagizwa na Mungu kukifanya. Kwa hivyo ujio huu ni utekelezaji wa agizo tuliopewa katika maandiko matakatifu, lakini kwetu sisi ni sehemu ya kusaidia jamii iliyoko huku Zanzibar kuelewa sisi washiriki tulioko huku tunaamini katika nini, tunafundishwa katika vitu gani, na namna ambavyo tunajihusisha na changamoto za watu walioko huku. Lakini pia mimi ni katibu msaidizi wa chama cha ATAPE Tanzania. Kwa hivyo haya yanayofanyika huku ni miongoni mwa mambo ambayo tunaendelea kuyahamasisha kwa wanaATAPE Tanzania nzima, kuweza kupata nafasi pia ya kufika maeneo kama haya huku Zanzibar, kutumia taaluma Mungu alizokutupatia kwa ajili ya kueneza kazi ya Mungu kama ambavyo tumekuwa tukihamasisha mara kwa mara kwenye chama cha ATAPE. Nitoe wito tu sasa kwa wadau mbalimbali wa sekta ya afya, wadau wa sekta ya elimu, wadau hata wa sekta ya ujenzi kama ambavyo wenzetu kutoka Romania wamekuja. Tuendelee kujiunganisha pamoja, tuendelee kujihusianisha pamoja na kutoa huduma katika maeneo mbalimbali, lakini ikiwemo sasa huku Zanzibar ambako pia huduma hizi zinahitajika.
Kundi lingine linalotarajiwa kunufaika ni pamoja na shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato Zanzibar Adventist Pre and Primary School pamoja na kanisa la Zanzibar Kati. Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima.